Chuma, nondo nondo, moto moto. 2022 kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kwa majina naitwa Rebecca Moshi kutoka Songea. Namtukuza Mungu sana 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 kwa vile alivyoniponya, alivyonibadilisha mfumo wa maisha yangu, alivyonipa hali ya kujiheshimu na kujistiri na kuonekana wa thamani sana. Amen. Namshukuru Mungu sana kwanza kwa kuniponya macho. Namshukuru Mungu sio kidogo kwa sababu haikuwezekana katika jamii au katika maisha ya kawaida. Kumbuka nilizaliwa katika familia ambayo tulikuwa tunajiita ni familia ya wagonjwa wa macho. Yaani tulizaliwa tulikuwa tunajiita katika ni desturi ya sisi wagonjwa wa macho. Nikiangalia babangu alikuwa anaumwa macho kwa anatumia miwani, dada yangu alikuwa anatumia miwani, mdogo wangu alikuwa anaumwa macho lakini hakufikia level ya kutumia miwani. Lakini mimi namshukuru Mungu sana kupitia ibada hizi nimeponywa kabisa. Lakini sikuponywa hivi hivi. Huko nyuma niliteseka sana na ugonjwa wa macho. Kwa sababu macho yalinitesa kiwango cha kwamba nilipoanza kusema kwamba naumwa macho, walikuwa wameanza kuniwekea dawa ya kutia umu. Kidogo jina nimesahau. Nilikuwa kila siku natia asubuhi na jioni wananiweka umu, lakini mwisho wa siku nilikuwa nabaki tu natoka matongo tongo matongo tongo, kwa sababu kwa ananiambia bado level ya kutumia miwani haijafika. Lakini nilipofika darasa la 4 mwishoni wakaniambia inabidi nitumie miwani kwa sababu nilikuwa uwezo wa kuona kwenye mwanga, hata kwenye jua likiwa kali siwezi kuona, au hali ya hewa ikiwa ile ya mawingu mawingu, ule uwezo wa kuona ulikuwa haupo, macho basi walikuwa wanatoka matongo tongo au yanatoka machozi. Lakini pia pamoja na kutumia hayo miwani hayakuweza kunisaidia sana kwa sababu nilikuwa hata miwani nikitoa macho yanawasha sana. Lakini nilipofika sekondari nilizidi kuteseka sana, na nilipofika sekondari nikazidi kuombewa. Tena niliombewa na huyo mchungaji naye kingine anaye anatumia miwani, kwa naye ni mgonjwa wa macho. Kwa hiyo hakuweza kabisa kuniponya. Lakini kupitia ibada hizi na elimu hizi za maombi mengi zikaweza kunitoa ugonjwa wa macho na nikawa naponya, na mpaka leo nina uwezo wa kuona sawa sawa. Na namshukuru Mungu sana kwamba kupitia maelekezo haya yamezidi kunipa uzima na kuzidi kumwamini Mungu sana kupitia ibada hizi, kwa vile ambavyo niliponya macho kwa muda mfupi na kwa kutokana na kufuata maelekezo, lakini sio kwa kuwekewa mikono. Nilipofika kanisani sikuwekewa mkono na mtu, bali kwa kufuata maelekezo ya kuomba kila siku si chini ya masaa 2 mikesha. Nilipozidi kufuata maelekezo nikajikuta ile hali ya kuona, yani ile hali ya kwenye mwanga macho sijui yanatoka machozi imetoweka. Kwa hiyo nikajikuta ule uwezo wa kuona uko sawa sawa. Lakini namshukuru Mungu sana vile alivyonisaidia, na mimi nakukaribisha ndugu yangu. Inawezekana unateseka na ugonjwa wa macho, lakini mimi nimekuwa nimehakiki sana ibada hizi vile Mungu alivyoniponya. Nawe nakukaribisha ndugu ambaye unateseka kwamba inawezekana ukifuata maelekezo haya ukaponya pasipo kuombewa na mtu yeyote. Neema ya Yesu Kristo iwe karibu, iwe pamoja nawe. Amen.